Sasa kama ambavyo mimi nimekwambia juzi, Codax na mimi tulikuwa tunajadili kuhusu mwenendo wa Ibraah kwenye game. Anatoa mawe, anafanya kazi, lakini hatuoni kufanya vizuri na kutamba kama ambavyo pengine matarajio yetu sisi tulikuwa nayo. Kwa hiyo tulikuwa tumehoji like, kwa nini Ibraah sasa hivi anafanya kazi yeye mwenyewe pamoja na management mpya mbali na ile ya Konde Gang aliyosema kuna changamoto, ina changamoto na bado hatuoni akishine kama ambavyo pengine alikuwa pale Konde Gang. Kwa hiyo mimi nilishare Jose wa Mipango ni miongoni mwa wadau wa burudani of course, na ni manager ambaye amefanya kazi Konde Gang kwa muda mrefu kidogo pale na kusimamia baadhi ya wasanii. Hata Ibraah mwenyewe pia alikuwa anamsimamia kabla hata ya kutoka. Kwa hiyo niliona baada ya kutoka still walikuwa wako pamoja, unanielewa? Kuna safari zile za Zanzibar na nini, naona wana ball kinyamwezi kabisa. Jose akashuka hapa akaandika akasema ni lazima muwasapoti hawa wasanii ambao wanapambana kama wengine. Wasanii wanaachia kazi, mnawasapoti kama unavyoongelea habari zao hivi. Akawa ananiuliza sasa mimi. Mimi nikamwambia bwana, huwa tunafanya hivyo maana mara nyingi of course tunafanya hivyo tena mara nyingi, na pale ambapo tunaona pengine progress haziko sawa huwa tunahoji kama hivi ambavyo tunahoji. So Jose akasema kwamba haya mzee, enjoy Mashiko. Mashiko ni ngoma mpya ya Ibraah ambayo imetoka. Anasema enjoy Mashiko, si tunaachia tu na mjiandae kwa EP soon, muisupport sababu mmekiri jamaa na talent. And of course yes, Ibraah ana talent sana. Hii kitu mimi nishaizungumza day one. Na tulichokuwa tunakijadili sisi sio kuhusu uwezo wake, uwezo wake mkubwa sana, namna ambavyo management ina push kazi zake ndio kitu ambacho tulikuwa tuna discuss. Na Jose anasema kwamba Ibraah anakuja na EP very soon. Sasa hivi tuendelee kuenjoy ngoma yake ya Mashiko. EP itoke, na mimi nakukaribisha sana Jose wa Mipango hapa mzee, tupige story, tuzungumze, tuipromote pamoja. Hizi kazi tunaziachia bila kuzipromote, ndo mwisho wake inakuwa hivi. Tukitoa ngoma haziwafikii watu wengi. Kwa hiyo kama vijana tunaona kuna energy kubwa inatumika ama kazi zinakuwa bora, lakini kazi hazifiki kwa watu. So nadhani wakati sahihi sana wa kuongeza nguvu kwenye promotion kama tulivyokuwa tumeshauri mwanzo. So shout out kwa Jose wa Mipango, shout out kwa Ibraah wa Konde Gang, talented guy, tunakusikilizia. Sema hilo EP sasa, ushauri wangu wakati linatoka au kabla ya kutoka, tuhakikishe tunaipush kwa kiasi kikubwa ili ngoma zikitoka kila mmoja zimfikie na iwe big deal, iwe biashara kubwa, au sio? Yeye gumza juu ya consistency ya Rayvanny kwenye game, nilimpongeza, lakini vile vile nikawa nimemuongezea maarifa kuhusu namna ambavyo anapaswa kuchagiza zaidi kwenye masuala ya publicity ili habari zake kubwa ama vitu vikubwa ambavyo anafanya kwenye industry viendelee kuandikwa kwa ukubwa, na tuache ama Bongo iache zile story ya kwamba Vanny Boy ni underrated, msanii mkali anafanya makubwa, lakini ni kama vile watu hawamuoni. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimempa njia, yani kwa namna gani Vanny Boy anaweza akaondoka kwenye hizo story kwa sababu zinaumiza. Na being honest, jamaa anafanya makubwa, anafanya vitu vingi kweli kweli, kujaza kwenye mataifa ya nje na Tanzania idadi kubwa ya watu kama vile, sio kila msanii anaweza kufanya vile, believe me, na ndio maana tunao wachache. Rayvanny anaweza. Nilizungumza mimi nikasema kwamba Rayvanny sasa hivi akienda bara la Asia kwenye mataifa kama India na maeneo mengine, imagine kwa idadi ile kubwa ya watu, Vanny Boy watu wanamuomba picha kama yuko Mbeya, ni kitu kikubwa, ni mafanikio makubwa. Lakini why tunapotaka kutaja top 3, top 5 ya wasanii wakali Bongo, Rayvanny anasahaulika. So mimi niligundua ni issue tu ya publicity. Ni lazima muziki wa Bongo, hasa muziki wa Bongo Flava ambao ndo kibongobongo umejitengenezea misingi ya namna hiyo, bila story, bila gossip kidogo, hatuwezi kuzungumza story zako za gossip, lakini hata story muhimu na kubwa ambazo unazifanya. So ilikuwa siku ya Valentine kwenye hii video, mimi imenifurahisha sana hii, na unaweza ukaona tu sehemu ndogo ya namna ambavyo hii clip ya yeye pamoja na Faima iliweza Andikwa na kutembea zaidi kwenye social media, vitu vya namna hiyo. Kuna wasanii wanatengeneza story na script kabisa ya kwa namna gani wiki hii tuna attack kwenye social media. Kwa hiyo ukilala, manake we pia watu watakusahau. So that's was my concern, na nimpongeze sana Vanny Boy hata hiki ambacho na hiki ambacho amekifanya, ndo natamani sasa aone kile ambacho nilikuwa nimekizungumza, maana yake ilikuwa hiki hapa kwenye muziki wetu ama kwenye game ya Bongo Flava, kitu ambacho ukikimiss na watu wana kumiss kusema za ukweli. So lilikuwa hilo, then tarudi hapa baadaye kidogo tutapiga stories zingine. Nimemwona Konde Boy. Konde Boy amemalizana na aliyekuwa mpenzi wake Sara. Ameshare hiyo story kupitia Instagram na akasema amelipa pesa nyingi kumaliza mitikasi ambayo yeye na Sara ilikuwa inamkabili. Umeona, na nimefurahi kiukweli kwa sababu ameonyesha utu uzima. Sara ni miongoni mwa wanawake ambao walimsupport sana Harmonize mpaka hapa alipofika hii leo. So story ni mob, endelea kubaki hapo hapo, tunarudi sio muda mrefu.